Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa sababu wanajijua. Si tusome Biblia tu moja alafu Jaduong tukuachie nafasi baba.
Amen.
Unajua hii hapa itakikani hata nisimame. Tuko tu vile Yohana aliongea kama Yesu ameonekana. Akasema tuna mtu ambaye mimi siruhusiwi. Mahala hapa siruhusiwi leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tuna vile Yohana alisema mimi siruhusiwi.
Mm.
Lakini kwa neema, si ndio?
Amen.
Neema si ni nzuri wapendwa. Neema ni nzuri. Tuko na vitu ambavyo vinaweza zuia mtu kuwa mwaminifu. Wokovu tulifundishwa na tukasemezana ni kuwa waaminifu. Bwana asifiwe. Hata kwa shilingi moja baba yangu amenipa mwana wa kitana akaniambia nipelekee mama Nyakabochi.
Yeah.
Ni lazima tu nikuwe mwaminifu.
Mm.
Nabeba tu si yangu, napeleka Nyakabochi. Walinipea nikuletee.
Mm.
Uaminifu imetushinda mpaka katika kanisa ya leo ambaye tunatembea nayo.
Amen.
Na kama hatuna uaminifu wapendwa, hata hii maneno mzee anataka kutufundisha leo, mna hakika ya kwamba tutayashika na tuyaweke katika kazi. Uaminifu imekuwa nzito na imeshinda hata watu ambao walitutangulia katika wokovu.
Yes.
Uaminifu imeshinda mpaka wanayouth wetu ambaye tumelilia machozi wakaokoka. Nilisema ya kwamba wokovu si kitu ngumu. Kulinda wokovu ndio ngumu. Kulinda wokovu. Wewe unataka kulinda namna gani wokovu? Wokovu ukichanganya kweli itaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kitu hawachanganyi. Inabakia tu takatifu jinsi mwenyewe aliyo mtakatifu.
Yes.
Wewe ukitaka kuchanganya, wewe ndio utatoka na ubaya. Utatoka na ubaya. Tutasikia ya kwamba mtoto wetu alikuwa anatoka Riyadh kukutana hapo njiani na watu wakampiga, amekufa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani anafuata tu giza ambayo iko kwa mtu. Na giza ikiwa kwa mtu, shetani ataifuata na afanye kazi na hiyo giza.
Yes.
Ukiwa mtakatifu, shetani hawezi pata nafasi.
Yes.
Hata kama ni wakora mmekutana na wao njiani, saa zingine tuko na vile wanaweza kuongea kwako na wakuache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kwamba ile nuru ambayo inaishi ndani yako imeangaza na imewazuia, hawawezi kukufanya kitu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wetu ni mwaminifu, watoto wa mama. Nilisema kwamba nilisumbua Boaz kabisa. Niliwaambia Boaz, wewe ulinihubiria kitu na nikajua ya kwamba sisi tunaenda. Na tena hukuniambia hii kitu ndio unaanzishia vita.
Mm.
Namwambia yeye ungenielezea. Ananicheka. Ananinyatigoe kako ni chako yao.
Mm.
Tidwaro dhi ing'eyo ni in ok itho sana. Na nikakuja kugundua ya kwamba mtu akipata wokovu asitarajie kukufa saa hiyo. Sasa unapokufa na huyo mwenye anakufia katika pombe, nani atamhubiria na ni nani atamtolea ushuhuda? Kwa sababu mimi ndio nimetangulia. Sasa si ni mpaka nitafute wawili watano wakuje katika hii njia.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Wacha tusome kitabu kinachozuia mtu kuwa mwaminifu. Wacha tusome kitabu cha Waefeso 2:1. Tuanzie hapo 1 tukienda 1 2 3.
Alafu tuache na hapo. Tusome Waefeso.
Un uwegi ne un jomotho nikech kethou gi richou.
Nyinyi wenyewe kwanza hamukukuwa na kitu. Eh? Nyinyi mlikuwa na kitu. Na hii wokovu mlikuwa mmeijua.
Hapana.
Ha? Si nyinyi ni watu wenye walikuwa wamekufa. Nyinyi ni watu ambaye mlikuwa mmekufa. Na katika wokovu, soma John.
Un uwegi ne un jomotho nikech kethou gi richou, ma yande nuwuothoe ka uluwo tim jachik pinyni, ruodh teko mar kind polo, ma en chuny matiyo koro kuom jogo madagi. Wan duto bende yande ne wawuotho kodgi e gombo mag ringrewa kwatimo gombo mag ringruok gi mag paro, kendo kuom timbewa ne owinjore otim kodwa mirima kaka jomamoko.
Shika hapo Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu